Updates zote kali na za moto, usiache kusubscribe channel hii ya Swahili Media, lakini pia usahau kulike, kushare na comment. Asante. Habari hii inahuzunisha na kusikitisha sana. Habari imetokea mkoani Iringa ambapo siku ya leo umeokotwa mwili wa mtoto mdogo katika dampo mkoani Iringa. Mtoto anayekadiriwa kuwa na umri wa miezi 7 amekutwa ameuawa katili na mwili wake kutelekezwa katika kontena ya taka lililopo soko la Kihesa manispaa ya Iringa. Mwenyekiti wa mtaa wa Sokoni Agustino Kimuliki amesema kuwa dampo hilo linatumika na mitaa mitatu. Hivyo kama serikali inaendelea kushirikiana na wananchi itakuwa ni kazi nyepesi kubaini aliyefanya kitendo hicho. Mwili wa mtoto huyo umechukuliwa na jeshi la polisi kwa ajili ya taratibu za mazishi na kutoa wito kwa wananchi kushirikiana na jeshi la polisi kwa lengo la kumbaini mtu aliyefanya kitendo hicho. Tukio hili limewacha watu wengi midomo wazi kutokana na kifo hichi cha kikatili alichofanyiwa mtoto huyu mwenye umri wa miezi 7. Mpaka sasa haijafahamika nani aliyehusika na kitendo hicho. Lakini pia polisi wametoa wito kwa wananchi kutoa taarifa yoyote kwa mtu anayehisiwa au ambaye atabainika amefanya kitendo hicho ili achukuliwe hatua za kisheria mara moja.